Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Sakata la uchunguzi wa fedha za malipo ya IPTL limechukua sura mpya baada ya kamati ya Bunge ya Uchumi, Viwanda na Biashara nchini Tanzania kuitaka serikali kutoa taarifa ya uchunguzi huo haraka iwezekanavyo katika kikao cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachotarajiwa kuanza tarehe 5 mwezi huu. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Luhaga Mpina amesema kitendo cha serikali kuchelewa kutoa taarifa hiyo kinasababisha kuleta malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, huku akielezea kwamba suala hilo pia linasababisha kukwama kwa miradi ya maendeleo kutokana na wafadhili kusitisha misaada mpaka hapo taarifa hiyo itakapotolewa.
Inasisitiza kwamba pale popote panapojitokeza swala zima hili, hasa linalolalamikiwa juu ya matumizi ya fedha za umma, ni vyema uchunguzi huo unafanyika mapema, ukaguzi unafanyika mapema na taarifa kutolewa mapema na umma ukaelezwa juu ya jambo hilo, kwa sababu mambo haya ya kuchelewesha hizi taarifa yanakirieti matatizo makubwa. Hata mnapokuja kuitoa taarifa yenyewe, mnaitoa taarifa kwa kuchelewa, mnakuta kwamba madhara yaliyojitokeza katika umma ni makubwa sana. Mmechelewesha miradi ya maendeleo mingi mikubwa sana.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imesema tatizo la saratani hapa nchini ni kubwa kutokana na takwimu kuonyesha kwamba zaidi ya asilimia 60 ya wanawake wanaofika hospitali hugundulika wanaugua saratani ya shingo ya kizazi. Naibu Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Dr. Stephen Kebwe amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa pamoja uliowakutanisha wadau wa afya kwa lengo la kuhamasisha wananchi kuwa na utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara ili kupata matibabu mapema pale wanapogundulika wanaugua.
Kansa sasa hivi ni tatizo kubwa katika nchi yetu ambalo linakuwa na linakuwa kwa kasi. Sasa magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza yanakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Hivi sasa Tanzania katika vifo ambavyo vinatokea kwenye takriban asilimia 31 ni kutokana na magonjwa haya ya kuambukiza. Lakini katika hayo vifo takriban asilimia 5 ni kutokana na kansa, yani saratani katika nchi yetu, ikiongoza kansa ya kizazi au wengi wanaita kansa ya mlango wa kizazi kwa akina mama, ambapo nakuta zaidi ya asilimia 65 ya wagonjwa wanaojitokeza katika vituo vyetu vya kutoa huduma ni wale ambao tayari kansa imeshafika katika kiwango ambacho huwezi kuitibu tena. Kwa hiyo tunahimiza Watanzania waweze kujitokeza mapema pale ambapo wanahisi kuna kivimbe ambacho sio cha kawaida, ili kusudi afike katika vituo vyetu vya kutoa huduma kwa ajili ya uchunguzi na ufuatiliaji wa karibu zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Afisa muuguzi katika jengo la watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Happiness Mshana amesema kuna changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kuwatibu watoto wenye matatizo hayo. Akiongea jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea msaada wa vyakula mbalimbali kutoka kwa kikundi cha Faraja Women Group, Happiness amewaomba wadau na wafadhili kusaidia vifaa vya matibabu kwa lengo la kuwapatia tiba watoto hao wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Katika kuwahudumia kina watoto, changamoto hasa mara nyingi ni katika vifaa, lakini tunashukuru kwamba wapo ambao wanaguswa, kile ambacho hakipatikani ndani ya hospitali kinapatikana pia kwa misaada kama hiyo. Kuna vyama vingi hasa ukilinganisha kwamba wako ndani ya hospitali hawana jinsi ya kipato cha kuchangia kile ambacho kinahitajika kuchangiwa.
Na kama mnavyojua wakina mama ndio walezi wa watoto. Kwa hiyo tukiwa kama wakina mama tumeguswa sana kuja kuwatembelea hawa watoto na kuwaletea vitu kama hivi mnavyoviona hapa mbele yenu. Siku zote tumekuwa tukijifurahisha wenyewe, lakini tukasema hapana. Mwaka huu tukawajulia hali pia watoto wenye matatizo kama haya pamoja na mama zao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho na pia kutuma barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.